Si hata mngoje.
Unajua, oneni niwaongee.
Kitu yenye angefanya, huyu jamaa mwenyewe asema ukweli. Asema kama ile
Kai.
Sasa mwenyewe
Oneni, ona. Ona. Ona TJ.
Kuna huyu mtoto huyu baba
Ona.
Kwani mtoto hajui baba yake?
Ona. Ule mwingine analia pale.
Alie.
Kwa nini situletee shida madhe? Na ukiangalia huyu mtoto wako track record yake, wanawake after wanawake after wanawake.
Kijana wangu, wacha ni
Sisi mkikuja kwetu kutoa msichana
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So, Masi, umesema unataka kumeet Mama TJ. Ndio huyu hapa, ndio huyu Masi, na ndio huyu TJ. Ndio huyu sasa, huyu tunamjua ni sister ya huyu. Yeah. So TJ, naona leo mama wako aliweza kukuja na drama imekuwa hapo kando kidogo. Wameweza kumeet na huyu na wameongea ongea. So Mama TJ,
Walimit aje kama hatuyuko?
Walimeet mama nani alisema anataka kumeet na huyu na huyu akakuja. Ama hakukwambia?
Hawakuniambia.
Hukumwambia?
Nilikuwa nafaa kukua hapo katikati.
Mbona huku?
Alisema anataka kuniona mimi.
Kwa nini ndio kuconvince urudi wewe? Wacha mchezo.
Sio mambo na kumconvince.
Wacha mchezo madhe.
Huyu ndiye nililetewa kama ndiye
Kwani ulimtoa wapi? Si ulimtoa kwetu?
Haina shida.
Ulimkuja kwetu ukamtoa?
Ni mimi shemeji, ni mimi.
Huyu ndiye alimtoa.
Ni mimi ndo nilimtoa.
Akaniletea mimi mama.
Hii mambo yote imefika imefanya mpaka mama amekuja anataka kuongea na msichana wake. Kwani mama na msichana wake hawezi ongea jameni? Mimi na wewe tuliongea.
Na hata akibaki atabaki kwangu. Umesikia? Akibaki atabaki kwangu.
Unajua hii ni mambo ya nyumba. Hii ni mambo ya nyumbani. Tukianza kutumia hizi vitu kidogo kidogo
Na mlikuwa mnaniita kwa nini kama ni mambo ya nyumbani?
kwa sababu wewe part of this house. You are part of this home.
Exactly. So I have a right to also ask questions.
Yes, and no one is denying.
Na si umeitwa saa hii Masi?
That is why I'm asking we nyamaza.
Si umeitwa?
Nyamaza tafadhali.
Hapana, si umeitwa?
Nyamaza. Nyamaza Esther.
Si umeitwa?
Uliza
Nyamaza Esther.
Hey.
Uliza ujibiwe.
Kama unataka kuuliza maswali, we are open to answer.
Uliza.
Open the questions.
Shida ni gani?
Ah, sisi hatuna
Okay.
No, shida iko.
Mama TJ alisema venye walipatana aliweza kusema TJ anajua hizo vitu zote alikuwa anasema ni za uongo, anaekelewa na plus na loan aliambia Stasi mwambie about loan ya juu hiyo.
Ajui maneno ya loan.
Mama ajui maneno ya loan, ni ukweli.
Wewe unajua mama maneno ya loan?
Mimi najua. Yes, I know.
But mama yako ajui maneno ya loan.
Kwani loan mlipea ama mlipea?
Hiyo lakini haijalishi.
Yes,
Shida ni pesa vile inarudishwa.
Na nani anafaa kurudisha?
Last time tulipatana na wewe, hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa.
That's not even the problem right now. The problem is for us to mend this family. Then tutaangalia mambo ya pesa baadaye. Ama mama namna gani? Yes.
Mambo iko hivyo.
Discuss like
Kwanza tushone kwenye kumelaruka.
Ni umeambiwa extent ya venye imeraruka mama?
Mambo ya
Hata kama imeraruka vibaya namna gani.
Lazima isemwe leo kwa sababu huwezi sema ati unataka kuponya kidonda na hujajua exactly mahali hiyo shida imetokea.
Hakuna problem yenye haiwezi kuwa solved. But you need to have concrete evidence, shemeji.
We do.
Okay.
We do. The first drama I was there. Kuja baby shower, kukatokea mama na mtoto wakasema huyo ni mtoto wako.
Wakasema,
Na zile stori za kitambo.
Wakasema hivyo. Tukatoka hapo tena tukasanitize simu yako.
Tuseme vitu
Aya, dada yangu akasema alikupata. Mama yako anakutetea aje?
Sawa.
Mamake anasema ni uongo.
Unajua,
Anasema ni uongo aje na hakukua.
Wewe, shemeji, una
Wewe uliniambia ni ukweli.
Ni ukweli.
solve, we are not solving past problems.
We are. You brought the past problems wewe.
Are we? I didn't.
Ulileta.
She did.
No, wewe ndio ulileta.
Okay.
By being unfaithful, wewe ndio umeleta zote.
Mambo ya past
Eh.
Because kama ulikuwa umesamehewa na hiyo maneno imeisha.
Wacha nikwambie kitu moja nimeambia huyu msichana wangu, na nimuite msichana wangu.
Niwe.
Kitu moja nimemwambia, sitaki kusikia mambo ya hiyo familia anaenda kutaja kwa hii boma.
Lakini madhe, hiyo familia si ndio ilimpata?
Hiyo familia ndio ilimpata, na sijui ni nini wana, si ati ni yeye wa kwanza kuchimbwa kwa hii boma.
Na ilimpata kwa sherehe yake, sherehe yake imagine.
Wanachimbingi hii boma kabisa, na sijui wanatakanga nini kwa hii boma.
Kwa hivyo hii boma iko na shida.
Haina shida.
Boma ina shida.
Wao wanataka haina shida.
Kulingana na vile kunaenda hii boma iko na shida.
Your sister is in safe hands.
Chenye wanataka ni kuingia kwa hii boma.
Clearly, I thought that she was in safe hands, but she's not.
She is in safe
She is.
She's not.
hands.
She's not.
She is.
We are safe.
She's not.
Ako kwa mikono sawa kabisa.
Sisi we are safe for
I promise.
Angekuwa anapiga simu saizi akilia.
Saa hii, anapiga kila siku.
Akiniambia vile kila siku ameanza kupiga simu.
Ni saa hii ndiye amepiga.
Saa hii ndio
Kutoka hiyo drama ianze.
Hakuna ndoa yenye haina milima na Wewe unajua hata ndoa yako iko na milima na mabonde.
Okay, unajua wakati huo wa venye drama zilianza, yeye hakukuja kuniambia na mimi sikuwa najua, lakini wakati tumepatana tukaongea, ameona ni ukweli.
Sisi.
Umesikia?
Ungeambiwa madhe, hata we ukae chini ujiulize aje. Unajua wakiwa watu wawili wapate wako na shida, ndio hii iko hapa. Wanaweza wakadecide wacha tu solve sisi wote wawili. Lakini hiyo huyu anakuja anageuka maneno. Anaendelea na tabia, anaendelea na wanawake,
Amegeuka gani? Amegeuka gani?
Siendelei nayo.
unaendelea nayo.
You cannot predict the future.
Amegeuka gani?
Amelala na maid, amelala na rafiki yake, ako na mtoto mwingine huko nje, sister yake ako na mwingine.
Jamani. Hiyo maneno
Hata wewe ukiulizwa hiyo swali shwali.
Hebu nikuulize, huyo msichana, huyo mwenye anasema nimesikia akiniambia ati sijui huyo msichana amenunuliwa gari na kijana wangu, sijui nini, sijui
Madhe anajua.
Madharau ya ukweli.
Huyu anajua penye
na ni
Na saa hiyo
hiyo ni
uongo.
dada yangu
uongo.
Sasa mimi
amemchukulia loan.
Uliza sasa ukweli.
Yaani una manageaje
mwenyewe hebu
Pata ukweli.
kununulia watu gari na
Pata ukweli penye gari ilitoka.
nikuambie
hujalipa loan ya wenyewe?
Si usikie
sasa, huyo msichana wa huyo mama, kuna ule mzee najua wanakuanga pamoja na huyo ndiye mwenye hiyo gari.
Hajalipa loan.
Hata kulikuwa na mabishano ya siku ingine na hiyo gari. Pikipiki pia ni ya hiyo familia huko kwenye amewekwa na huyo mzee. Sasa mkisema ati huyu msichana atoke waingie kwa hii boma, eh?
Lakini madhe, si kulikuwa na message ilipatikana huyu akiulizwa anarudi sana sapa saa ngapi?
message na saa hiyo inamaanisha
Sapa haina shida,
Iko nayo shida kubwa
nini?
eh?
sana.
Unajua
Iko na kwa
Haina shida, ni
that is not enough
sababu hiyo
vile
evidence.
Uko nayo.
inaonyesha kuna uhusiano.
You cannot bank on.
Kuna uhusiano hapo ndani.
Ndio, okay. Hata kama
The first
Nyinyi mnaweza sema kuna
kunaonesha, but you cannot bank on.
time wewe Fagoja, wewe kwanza ulikataa.
uhusiano.
Ulituambia aje mimi siwajui hawa watu, sijawahi waona. Then again tunakaa kidogo unaanza kusema mara they are my neighbors, mara she was my ex, mara sijui nini. Tunafaa tuelewe gani?
Because mimi I don't
Ama tunaamini gani?
Alikuwa anataka kuolewa kwa boma yangu, na
mimi
Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnamjua.
ndio sababu alikuwa anatumia. Hapana, ni si ni neighbors, ni maneighbors.
Mlikuwa mnamjua madhe. Miaka 4 tumeishi, miaka 4 madhe.
Utakosa kujua maneighbors aje na tabia zao, eh?
Na si walikataa.
Na si huyu mtoto wako si aliwakana?
Wanakuanga maneighbor, lakini
Huyu aliwakana siku yenye walikuja hapa mara ya kwanza. Aliwakana akasema siwajui.
listen, Mercy,
Na siwajui na
unajua
because
siwajui.
ile sababu angesema
Unajua
they have no impact.
hivyo.
angekaa chini atuambie aje.
They have no impact in my family.
Goja, Sharet. Wewe angekaa hapo chini atuambie aje. Hawa wanakuanga hivi na hivi na hivi. Huyu kitu ya kwanza alifanya ni siwajui, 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 siwajui.
Aliwaruka.
Unajua sababu ya kusema hawajui, niwaambie ni nini? Huyu mtoto wangu nimemlelea kwa boma yetu. Umesikia? Na sijawahi taka waingiane na hiyo familia. Si ati ni saa hii. Na hata huyu msichana wenyu nimemwambia kwa hii
Huyu mtoto wako anajitetea vibaya. Juu mtoto wako anasema anawajua. Ni neighbor, ni marafiki, yeah.
Ni marafiki, alisema ni marafiki.
ni marafiki kwa sababu kuna
Ati rafiki anaweza kuuliza unaleta sapa saa ngapi? Si hata wewe unaona hiyo ni funny madhe.
Sasa hiyo wacha niwaambie, mimi sijui hiyo kwa nini inawaletea shida.
Hiyo kitu inaweza maanisha mimi niko na
Kwa nini?
Sijui kwa nini inawaletea shida.
uhusiano yoyote na
Kwa nini isituletee shida madhe?
Eh?
Na ukiangalia huyu mtoto
wewe huwezi nunulia mtu sapa.
Sababu
wako track record yake, wanawake after wanawake after wanawake.
kijana wangu, wacha nikuambie,
Wacheni
Sisi mkikuja kwetu kutoa msichana wetu kwenyu tunawapatia na mkono.
na
Hebu muangalieni msichana vile ni mrembo shuali.
ako sawa, na ndio sababu nimemwambia asitikie kutoka kwa hii boma.
Na mbona mnatutesea mtoto?
sisi hatutesi mtoto.
Sisi hatumtesi,
Sisi hatungekuwa
Mnatutetea mtoto wetu.
hatumtesi, eh?
tunasimama hapa, hatungefanya hivi vitu yote tumefanya kama tunatesa mtoto.
Na tungekuwa hapa kuongelelea kitu hatuna haja nayo, Eh?
Mbona tupigane hii vita yote kwa sababu
Ndio mimi nashangaa.
Na singekuja mimi mwenyewe, singekuja,
mbona mimi, mbona ndo
Lakini mbona wewe umedecide kuenda nje ya ndoa? Ni utuambie.
mimi sijaenda nje ya ndoa.
Umeenda nje ya ndoa TJ.
Hebu tuambie ile wiki moja yenye hajalala kwa nyumba alikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Hiyo wiki moja nilikuwa kazi.
Na mbona ulipatikana kwa ile dem?
Nilipatikana, wewe ulinipata huko. Unajua nasema tu kweli. Did you find me there?
Lakini si ulikuwa na proof.
Prove.
Hata yule msichana amesema ulikuwa.
Sikiza, yeye anaweza sema because atakosa kusema aje.
Atakosa kusema aje alikuwa na
Na alisema
Kama wameniwekea mpaka mtoto.
anataka kukuja kwa hii boma,
tukitaka hata so, okay, tukitaka hata nguo huko unaweza pata hata zako.
Sikiza, kwa nani?
Kwani anaweza anua nguo ama anaweza iba?
Na si angemkujia nazo, sababu anajua anatoka kwa hii boma, si angekuja na hizo nguo alete, angekuja na
Na ngoja, kwa nani?
Ulikuwa wapi?
hizo nguo.
Hapana.
Ulikuwa wapi?
Hiyo wiki moja ulikuwa wapi?
Hiyo wiki moja nilikuwa kazi na
Ulikuwa wapi? Kazi wapi?
Na hata mimi mwenyewe aliniambia ameenda
nikikuwa sikiza, nikikuwa kazi nilikuwa kazi night shift.
Kazi wapi? Wapi?
Wapi huko TJ na umetoka si umetoka majuu
Wapi juu unakuanga majuu?
Hapana, nikirudi si wewe ndio ulikuwa unajua kwa guest house nilikuwa nakaa.
juzi?
Sawa, uko na hizo risiti, uko na risiti za geta?
Hata wewe no, everything is there, ziko kwa nyumba.
Ni sawa. Sasa itabidi tu umetupeleka kwa hiyo
Yes.
Umeleta hiyo, ulete evidence ndio
Sawa. Evidence.
ulete evidence
tuangalie vizuri.
Thank you.
ndo tujue.
So kwani niulize, okay, kwani ako na job mbili Kenya na US?
Thank you. At least for once mmenisikiza.
Ndio hata mimi nashangaa.
Kuna vile anatuma tumango like kama kuna hii time yenye boli yangu ikiwa na miezi 3 hivi alikuwa amekam, alikuwa amekuja kutucheck. So kuna vile anaweza akiwa huku anaweza pigiwa simu labda angalie place fulani. Hiyo sikatai, lakini mbona hiyo time yenye boli yangu ilikuwa na miezi 3 mbona alikuwa anakaa kwa hau, lakini saa hizi
Alafu uliambia sistangu aje?
sababu anakupenda.
Listen, kazi yangu is very confidential. Right now, and you know her situation.
Alisema ati anataka nini?
Penye niko, People always follow me. People always follow my whereabouts. Sometimes when I'm handling technical crucial things, I go away, a bit away from my family, so that I protect them.
Yes.
At the end of the day, I am their protector.
Kwani wewe ni DCI? Unafuatwa na nani hao?
Ni watu wana yani sasa nitakuelezea aje msichana
Yes.
Hapana.
wangu?
Inaonekana this family is not truthful.
Nitakuelezea aje?
No.
The family is very well up.
Anafanya kazi gani?
It is very well up.
Atueleze ni kazi gani hiyo anafanya.
You understand?
Hapa Nairobi unafanya kazi gani?
Hata yeye mwenyewe anajua, msichana mwenyewe.
Unajua Nairobi anafanya kazi gani?
Si unajua yeye ni army.
Lakini Nairobi anafanya job gani?
Ni sawa, anatumwango kwa hizo, kuna hizo madepartment anatumwango na hiyo nini ya polisi.
Listen.
Anaweza tumwa
Kufanya?
No. Hizo ni kazi zangu very, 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 very detailed, and I cannot start opening about them in media because we are speaking about sensitive matters.
kuchunguza.
Right now, whatever we're speaking about here is about my family, and I want my family back and united. That's
So that lady was lying.
yes.
The other lady was lying.
Yes.
Yes.
If she comes here with evidence, you'll still say the same thing.
What akona evidence
Ah.
Okay,
gani?
Which evidence?
huyu ako na video ya you having a video with your friend, si ndio?
Sio ni Photoshop. Leteni.
Ni Photoshop.
Hiyo si photoshoot.
Ni Photoshop.
Ile ya kitambo ya rafiki yake mwenye walikuwa wameenda kwa.
Ni Photoshop. And listen, about that issue, we spoke about it.
Madhe anajua hiyo maneno.
Yeah, ngoja, that is our bedroom matters and we sort.
Ama tuiseme saa hizi. It is not. You decided to invite us to your bedroom matters.
Listen, I did not invite you.
You did.
She did.
You did.
Mimi sikuleta hiyo issue. Yeye ndiye alileta.
Wewe ndio ulileta.
Nini ilifanya niilete?
Sijui.
Ujui. Hujui.
Because you are not a forgiving person.
Mimi kukuja kuharibiwa baby shower, ujui ni
Na si
Okay.
anything, si ndio?
turudie hiyo baby shower.
Wenye nilikuwa nao kwa baby shower ndo walikuwa kwa hiyo video.
Hatuwezi rudia baby shower, mam.
Hao watu wanatubeba vibaya.
Kitu labda yenye
Wanaona ni kama hatuna
Hatuwabebi vibaya,
tunaweza sema,
Sisi
uchungu.
kitu tunaweza sema,
hatuwabebi.
hapana.
Hapana, mnaongea vibaya
kitu
Halafu kitu ingine
madhe.
We are very apologetic.
unafaa ujue, hata mkujua gender.
ndio nasema hatuwezi rudia baby shower tena, ilisharibiwa, ilisharibiwa.
Oh God.
Aseme labda tupange party ya gender
Tuweke ingine tena mwingine atoke.
Hapana, hapana.
reveal. Hiyo tu, hiyo tunaweza, lakini baby shower
Mimi nimekuambia ulileta kwangu na
No.
sifanyi.
nikaambiwa ni wewe. Na mimi najua ni wewe.
Listen, I am very willing to take this thing as far as you want to prove myself not guilty.
Sifanyi baby shower.
Yes.
Yes.
How far do you want to go?
So as far as you want.
We are ready.
I am very ready to take you to the hotels we checked in. I am very ready to introduce each and every person that you feel you want to know. Come with a concrete evidence.
Na kwani msichana upendi bwana yako?
Msikuje na one-liner ya kusema nitakuja na sapa kupea mtu bibi.
Kwani upendi bwana yako?
Kumpenda nampenda, lakini kwanza tebu aseme mambo ya pesa ya loan ya wenyewe atalipa.
Mimi hata sasa naweza ambia mama yangu.
Inarudiwa aje?
Yes.
Loan tunalipa aje?
Mambo ya loan tutaongelelea because right here the priority, whatever is your priority, my priority right now is not the money, is not the loan, is not anything else.
Sister yangu analipa aje hiyo loan? Juu sio jina yake iko hapo, sio jina yako.
My priority is this family to come back together.
But your priority is the money.
No.
Yes.
No, if you want
Listen,
Okay.
commitment from our side, kama unataka commitment from our side, no, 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 no.
our financial matters are our bedroom, babe. And we agreed about this.
Okay.
We agreed about this.
Unajua.
Our financial matters are our bedroom matters.
Mimi nataka mi nataka tu ulipe hiyo loan.
Bedroom matters ni bedroom
Kama unataka
Yes.
matters.
mimi na wewe tuko in good terms, pesa lazima ulipe.
Lipa hiyo loan.
Ni sawa. So, one question.
Mamako amesema hata hajui mambo ya loan. So hata vile
Nikilipa hiyo pesa, are we going to come back together?
hiyo sasa ni kesi ingine baadaye, si sahi.
Okay. Sawa, hata pia mimi nasema mambo ya pesa ni mambo ingine.
Those are two different things.